Tafuta utukufu wa watu, bali twende,
Wala mimi sitafuti utukufu wangu,
bali mimi sitafuti utukufu wangu. Twende.
yuko mwenye kutafuta na kuhukumu.
Yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Twende.
Amini amini nawaambia,
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia.
mtu akilishika neno langu
Sasa Yesu anasema yeyote ambaye atashika neno langu, na pointi yetu ama mada yetu ilikuwa ni Israeli kujiandaa, na tukasikia kwamba wale ambao wameitwa ni wengi, lakini wale ambao wamechaguliwa ni wachache. Biblia inasema atakayeshika neno langu, twende,
ataona mauti milele.
ataona mauti milele. Twende.
Basi Wayahudi wakamwambia,
Sasa Wayahudi wakamwambia,
sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo.
sasa wakamwambia wakati ambapo unasema hivyo ya kwamba yule ambaye atakufuata ataona mauti milele, wakamwambia sasa tumeng'anua, tumejua ya kwamba sasa uko na pepo mwenyewe. Na ndio maana katika kipindi chetu historia hiyo inajirudia, wakati ambapo watu unahubiria maneno ya kweli, vile ambavyo unaendelea kuhubiria ndivyo hasira yao inavyozidi kuwaka na wanakuona kama uko na pepo. Historia hiyo inajirudia. Biblia inasemaje? Twende. Pia
Sasa tumeng'amua kuwa una pepo.
saa hii sasa ndio tumeelewa wewe Yesu uko na pepo wenyewe. Twende.
Ibrahimu amekufa
Ibrahimu, wakamwambia Ibrahimu amekufa.
na manabii wamekufa,
Sasa Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa. Twende.
nawe wasema mtu akilishika neno langu
Nao wasema mtu akilishika neno langu
hataona mauti milele.
ataona mauti milele. Twende.
Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu
Sasa kwani wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu? Katika kipindi hiki watu wanasema manabii wa zamani, wengine wanasema sijui manabii wa zamani hawakujitenga na kanisa hili, hata dada wetu mwenyewe hakujitenga na kanisa hili.
ambaye
Na wewe umetoa wapi ujumbe huu? Twende.
wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu
Sasa wanakuuliza kwani wewe ni mkuu kuliko manabii? Twende.
ambaye amekufa,
Ambaye alikuwa anahubiri maneno haya.
nao manabii wamekufa,
Twende. Nao pia manabii wamekufa.
wajifanya huu nani?
Sasa wewe ndiye nani? Twende.
Yesu akajibu,
Sasa Yesu na yeye kwa sababu ako na ujumbe wa kweli anawajibu kwa upole namna gani?
nikijitukuza mwenyewe
Yesu anasema mimi nitakapojitukuza mwenyewe. Kwa hivyo watu wa kipindi cha mwisho hawatakuwa ni watu wa kunena maneno yao wenyewe. Yesu anasema nikijitukuza mwenyewe, twende,
utukufu wangu si kitu.
utukufu wangu si kitu. Na ndio